Mabibi na mabwana, nawaleta kwenu mabingwa wa NBC Premier League katika msimu wa mwaka 2022-2023. Bwana, klabu ya Dar es Salaam Young Africans hapo jana ilitangazwa rasmi kuwa mabingwa wa nchi, mabingwa wa NBC Premier League katika msimu wa mwaka 2022-2023, na huu ukiwa ni ubingwa wao wa pili mfululizo, lakini pia ukiwa ni ubingwa wao wa 29 katika ligi kuu Tanzania bara. Sasa mara baada ya klabu hiyo kutoa ubingwa huo kupitia kwa rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said kupitia ukurasa wake wa Instagram hii leo ametoa ujumbe mrefu sana kuhusiana na ubingwa huo, akitoa pongezi kwa wananchi, pongezi kwa wachezaji pamoja na benchi la ufundi. Sasa Engineer Hersi Said yeye anasema hivi: mabingwa mwaka 2022-2023. Nianze kwa kumshukuru Mola wangu muweza wa yote, niendelee kwa kuishukuru familia yangu na kwa mapenzi ya dhati yasiyo na kikomo yananipa kila sababu ya kuendelea kufurahia maisha. Aidha, kwa muktadha mpana wa klabu yangu pendwa, klabu kongwe iliyofanikiwa zaidi katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, sina budi kuwashukuru kila mmoja kwa nafasi yake. Tunawashukuru sana wadhamini wetu kwa kuwa wamekuwa mhimili mkubwa wa ustawi wa kiuchumi wa klabu yetu. Tunafahamu pia mchango wa wanachama na mashabiki wetu umekuwa mkubwa sana baada ya klabu yetu kupitia mabadiliko ya kimfumo na uendeshaji transformation. Ada za wanachama, ununuzi wa bidhaa zenye nembo ya klabu, ununuzi wa tiketi za mechi zetu na ushiriki wa programu mbalimbali za klabu umeingiza kipato kikubwa ambacho kimeisaidia kutatua changamoto kadhaa za uendeshaji wa klabu yetu. Kwenu management ya klabu, mmekuwa imara kila kukicha na kuipaisha ubora wa klabu yetu kwa kila idara. Nimevutiwa sana utendaji wa CEO kaka yangu Andrew Mtei, hakika wewe ni mtu bingwa kabisa na tena mwenye kustahili maua yako. Nisipowataja vijana wanaoshikilia idara nyeti kwa ufanisi mkubwa nitakuwa sijatenda haki. Simon Patrick Mfikwa, Ali Kamwe, Privadinho, Alwatan Abdulazizi, wote hawa wamekuwa na mchango mkubwa sana katika idara hiyo. Wajumbe wa kamati ya uendeshaji wamekuwa chachu ya mafanikio haya. Kipekee kabisa mchango mkubwa wa makamu wangu wa rais Arafati. Pia benchi letu la ufundi limekuwa na maingizo mapya machache yenye tija. Kuongezwa hivi karibuni mtaalamu wa kusoma mchezo wa wapinzani Halili kumeleta mapinduzi makubwa katika kuendea wapinzani kwa tahadhari na mpango kazi wenye kuleta matokeo chanya. Kwenu wanajeshi wetu chini ya kapteni wa wananchi Bakari Nondo Mwamnyeto, niseme tu mmetuheshimisha sana. Jasho na damu mmelimwaga kupigania furaha ya mamilioni ya wananchi, nasi tunatamba mtahani. Ubora wenu, jitihada zenu, nidhamu yenu, umoja wenu na shauku ya kuendelea kuwa bora zaidi kwa pamoja vimewafikisha hapa kuwa mabingwa wa NBC Premier League katika msimu wa mwaka 2022-2023. Ladies and gentlemen, nawaleta kwenu mabingwa wa NBC Premier League mwaka 2022-2023. Mwisho wa kunukuu. Na hicho ndicho alichokisema rais wa Yanga Engineer Hersi Said mara baada ya klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans kutangazwa kuwa mabingwa wa NBC Premier League katika msimu huu wa mwaka 2022-2023, na huu ukiwa ni ubingwa wao wa pili mfululizo, lakini pia ni ubingwa wao wa 29 katika ligi kuu Tanzania bara. Dondosha comment chini ya video hii kuhusiana na huo ujumbe wa rais huyo wa Yanga, lakini pia nikumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kabla hujafanya hivyo. Pia unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kule Instagram tunatumia @onemaxtz, Facebook pia tunatumia @onemaxtz. Mpaka wakati mwingine, bye bye na asanteni sana. Endeleeni kuwa hapa hapa OneMax kwa update zaidi.